Gavana mteule wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir alisema utawala wake utakuwa na sera zinazolenga kuweka mazingira wezeshi ya biashara ili kuimarisha uwekezaji na uimarishaji wa viwanda.
I know there were discussions in the previous regimes where there was the issue of a dollar a ton. That is something even totally different. I mean, and I asked this question, if there's a law where you can be able to charge cess from cross counties within the same country, that means if goods are coming from one county and getting into Mombasa, they're being charged cess.
Akisema ipo haja ya kupunguza gharama ya kufanya biashara katika kaunti hiyo kama njia mojawapo ya kuvutia wawekezaji kutoka humu nchini na wale wa kigeni.
I have some good news. I'm already going through two files as we are speaking. And I'm hoping that immediately after being sworn in, I shall be doing a groundbreaking for institutions that want to put up conference facilities in Mombasa. That shall be an advantage and an added amount of tourism in Mombasa.
Katika chakula cha jioni kilichoandaliwa na shirika la kitaifa la biashara na viwanda katika hoteli moja jijini Mombasa, gavana huyo aliahidi kupunguza gharama ya kufanya biashara kwa kuunganisha leseni za biashara.
And we now need a one-stop figure. That means you just pay for one fee, you don't have to start paying for a fee for health, and then you're paying another fee for fire, and you're paying another fee for trade license, and another fee for this, and another fee for this. These are the conversations that we need to have in Mombasa.
Pia aliahidi kuwa ataendeleza mapambano na kushinikiza kurudisha shughuli za bandari katika kaunti hiyo ya Mombasa.
You know, the elephant in the room, that notion of Regesheni Port Mombasa. We need to start the discussion of having a stake in the port of Mombasa. That is the discussion that we need to have. Just like any other port city in the world, like any other port city in the world, that is the discussion that we need to start engaging with.
Mwenyekiti wa shirika la kitaifa ya biashara na viwanda tawi la Mombasa, Mustafa Ramadhan, alisema shirika lake litazamia kukamilika kwa mchakato wa uchaguzi ili biashara ziweze kunawiri tena. Alisema wanataka kuona uwezekano wa kuunganisha leseni za biashara na kuwa hati moja, na pia akatoa wito wa kuimarishwa kwa miradi ya nguvu za umeme ili kufanikisha biashara katika kaunti hiyo ya Mombasa.
There are people that are waiting for us to just get over this election processes. They want to come down here, set up for trade. For example, Morocco, as you mentioned, goods coming in from Morocco into Kenya and from Kenya into Morocco. There's a lot of conversations already going on between businesses from both countries. And I'm optimistic about a very good future for Mombasa. We've seen a lot of companies that went under. There are still a lot of viable businesses that if given a credit lifeline, would get back on their feet. They would continue to employ people. They would continue to pay taxes.
Frederick Wambua, taarifa za Undugu TV.